Young Africans chama lako wao wameshavuka kwenda hatua ya robo fainali, na kinachosubiriwa tu ni mtani wako Simba Sports Club ambaye mchezo wake ni kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Leo tumeona press za makocha wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo huo. Bwana, ukiangalia Simba kuelekea katika mchezo huo unaona kitu gani?
Jambo la kwanza naweza nikasema sisi ni watani wa jadi. Simba na Yanga hakuna siofahamu katika utani na jadi. Na leo hii ndugu mwandishi umekuja kuniuliza vipi na iangalia vipi Simba katika hatua ya kuvuka kwenda robo finali. Kwa maana sisi tayari tushavuka, tunawatazama watani zetu. Lakini jambo la kwanza naweza kusema kwamba Simba wameakanyaga. Simba wameatimba. Kuna msanii ameimba nyimbo wameatimba, ndo Simba safari hii wameakanyaga kweli kweli. Wameakanyaga, yani wana mechi ngumu mno. Wana mechi ngumu, wana mechi ngumu kwa sababu wanacheza na pressure ya hali ya juu.
Pressure ya juu kivipi? Jwaneng Galaxy
Yeah, wana pressure kwa sababu Simba slogan yao wamesema kwamba ni mechi ya kisasi. Yaani Jwaneng wanakuja ili wao walipize kisasi. Kwamba ni mechi ya kisasi. Jwaneng hiyo habari wakaisikia tangia wanakuja mpaka wanafika. Na kwenye press leo hii kocha wao amewajibu slogan yao kwamba nyinyi Simba ni washamba, hamwezi mkasema kwamba mnakuja kulipiza kisasi. Yaani badala msake matokeo mvuke, mnasema mnakuja kulipiza kisasi. Chezeni mpira. Kwa hiyo kocha kwa niaba yake na nukuu akasema kwamba sisi tumekuja kucheza mpira. Sisi tumekuja kujifunza kwa Simba kwa sababu anaamini Simba ni timu kubwa kuliko wao. Kizingatia Jwaneng Galaxy ni kweli ni ndogo kwa sababu imeanzishwa mwaka 2014, ni ndogo sana. Umeelewa? Kwa hiyo majibu ya Jwaneng Galaxy kupitia kocha wake kwenye press amesema wao wamekuja kucheza mpira na kusaka matokeo na wanahitaji kuvuka katika hatua hii waende robo finali. Simba wameatimba na watakuwa na pressure kwa sababu sisi watani zao tayari tushavuka. Kwa hiyo wao watafanya chini juu ili na sisi watufikie level zetu za kuvuka hatua hii kwenda robo finali. Na Jwaneng Galaxy wao watacheza mpira wa kusaka matokeo, yani moja pop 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 moja moja. Simba watacheza na pressure na kama kawaida mpira wao butua butua. Ndio maana nasema watakuwa na mchezo wa pressure sana. Ndio maana Jwaneng Galaxy watatumia ile nafasi wao kuwaadhibu Simba, na naamini Simba atapasuka tena kwa mara ya pili.
Slogani yao ya kwamba wanakwenda kulipa kisasi, yani ni mchezo wa kisasi. Huo ni kwamba Simba inatengenezea hari zaidi ya wao kwenda kupambana kwenye mchezo huo. Waje unasema kwamba ni ushamba, na huoni kwamba kocha wa Jwaneng Galaxy pengine ameongea hivyo kutokana na pressure, kuituliza ile hali ambayo wana Simba wako nayo kwa sasa hivi kwamba mbona hawa jamaa wamekuja na slogani hii.
Hakuna cha Jwaneng kuwa na pressure. Yaani mimi nakwambia ndugu mwandishi, Jwaneng Galaxy haona pressure hata kidogo, hata theluthi, hata chembe chembe. Nasema hivyo kwa sababu kocha wao mwenyewe kashathibitisha kwamba sisi cha kwanza ni timu ndogo. Umeelewa? Katika kuanzishwa kwake timu ndogo barani Afrika kuzingatia na Simba kwenda kuja kucheza nayo, jambo la kwanza. Jambo la pili, wana kiu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata robo finali. Ushafahamu. Jambo la tatu, atachukulia ile kauli ya kulipiza kisasi ambao ni Simba kama slogan yao, wao wataichukulia, yani ndo wanatia hasira, yani kuanzia kwa kocha mpaka na wachezaji wake kwamba jamani, mmesikia kauli, kwa hiyo sasa hii kauli sasa tuwazime hapa hapa. Najua na wakishinda tena leo, wakishinda tena kesho, sio jambo la kwanza, kwa sababu msimu uliopita walikuja kuwapachika hapa hapa bao 3-1. Kwa hiyo leo hii na mimi watafunga tena chuma 4 au 5. Yeah.
Unataka kusema kwamba nafasi ya Simba kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy na kufuzu hatua robo finali CAF Champions League kwa upande wako hauioni?
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani na hatawezekana kamwe. Never. Yani haiwezekani Simba kumfunga Jwaneng Galaxy hapa kwa Mkapa. I say ni swala ngumu sana. Sana sana sana, haiwezekani. Simba hatoshinda hii mechi na atafungwa tu na hatavuka kwenda hatua inayofuata ya robo finali.
Ina maana ubora wa Simba hauoni au ubora wa Simba haujui?
Ubora wa Simba siujui, na ndio maana kocha wao kwenye press amesema bwana wao wanalipiza kisasi. Kwa nini wasilipize kisasi kwa watani zao? Kwa nini wataka kulipiza kisasi kwetu? Unaona?
Kwa hiyo akaona kwamba hii kauli ni ya kutupoteza sisi maboya, ni kauli ya kishamba. Na ukizingatia kweli, kwa nini Simba silipize kisasi kwetu akuja kulipiza kwa Jwaneng Galaxy? Angetumia slogan, zipo slogan nyingi bwana mbona miaka kibao tumeona wanatumia nani mpira ni jitihada, tupambane hivi na hivi, return nini au sio, back to back na, zipo nyingi slogan. Lakini kwa nini wakatumia slogan kama hii? Ndio kitu ambacho Jwaneng Galaxy kimewauma na kimewaumiza, na hiyo watachukulia kwao kama ni chachu ya kutia wao hasira, na watapambana kuhakikisha mnyama anapasuka. Na Simba akifungwa, mimi na mashabiki wenzangu wote wa Yanga si ndio furaha kwetu. Huo ni ukweli.
Wanaenda kulipa kisasi kile ambacho kiliwatokea msimu wa mwaka 2021 katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kushinda ugenini mabao 2-0, mambo yakaja kuwa magumu katika uwanja wa Mkapa, wakapigwa 3-1. Huu ni kama wao wamedhamiria hasa hiyo kile ambacho kiliwatokea msimu wa 2021.
Jambo la kwanza, Jwaneng Galaxy ataingia katika mchezo kwa kuheshimu wapinzani wao ambao ni Simba, na kutokana na heshima watakayoonyesha ya hali ya juu, watakirudia kukifanya kile kile walichokifanya msimu uliopita walipokutana katika michuano hii kwa Mkapa. Na ndio maana nikasema kuna asilimia karibia 90 za Jwaneng kushinda na kuvuka hatua inayofuata kuliko nani? Mnyama Simba. Simba na pressure kwamba sisi tulipoteza mechi tulikutana nao mabwana, mechi ya mwisho tulifungwa hapa hapa. Tulishinda kwao, lakini hapa tukaja kufungwa zaidi ya mabao ya kwao na wakatudondosha. Kuona msimu utakuwa na pressure hiyo. Pressure ya pili kwamba sisi watani zao ambao ni Yanga tayari tushavuka katika hatua inayofuata. Kuona wao watatamani wapambane ili wavuke, kitu ambacho kwao itakuwa na pressure kubwa sana. Kuanzia benchi la ufundi mpaka kocha na wachezaji wenyewe kiujumla watakuwa na pressure kubwa sana. Mpaka sasa hivi ninapozungumza, yani vikao haviishi.
Simba imebadilika lakini kidogo. So ile ya kipindi kile.
Simba haiwezi kubadilika katika michezo kama ya kimataifa. Simba atabadilika wakicheza na wale TRA, unaona juzi wamepiga goli 6. Simba atabadilika akicheza na Mtibwa, Simba atabadilika akicheza na Singida. Lakini huku kuna wanaume babu, kuna wanaume wameshiba, kuna wanaume wamewekeza katika timu zao. Maana timu yao nasikia kumbe imeuza, hawajijui wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo wao kubadilika katika michuano hii mikubwa, michuano ya kimataifa, klabu bingwa ni asilimia ndogo sana kuliko timu nyingine ambazo za kweli zinatafuta mashindano, wanapambana kuhakikisha wao wanauteka mchezo na kushinda. Simba kubadilika, aweza akabadilika katika mechi hizi, sio kweli ndugu mwandishi. Wewe Simba tunaiona kila siku.
Umepewa nafasi ya utabiri mchezo wa Simba na Jwaneng Galaxy. Unatabiri nini?
Mchezo huu na mimi nautabiri kwamba Jwaneng Galaxy atashinda goli 2-0. Ya, goli 2-0.
Mnyama anakufa.
Mnyama anakufa kweupe kwa Mkapa. Na mimi nitaenda kuwacheka kama kawaida yangu. Yeah.
Bwana Kibeshi, mimi niseme shukrani, tutakiona kile ambacho umekizungumza baada ya dakika 90.
Fresh, asante. Na utanitafuta tu. Na soda utakunywa maana nitakuwa na furaha kweli kweli.